Karibuni tena katika J&R Chat, na leo tunakuja na tunaweza tukajisema kama swali au tunaweza tukasema ni kitu ambacho tunajiuliza kwamba wote tujiulize kwamba ripoti gani unayoiamini, yeah?
Mm, mm,
Kiingereza anasema whose report will you believe, au utaamini ripoti ya nani, si ndio?
mm, mm, mm,
Na angalia hata na hapa kwenye Isaya 53 mstari wa kwanza nao unasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
mm,
Kwa hiyo habari inakuja kama ripoti, si ndio Rebecca?
mm, mhm, mhm, mhm. Na ripoti ziko nyingi, yani kwenye maisha ya mwanadamu inawezekana karibu kila leo kuna ripoti nyingi zinakuja.
Mm. Mm.
Unaweza ukaambiwa ripoti ya afya yako, madaktari wakakwambia afya yako iko hivi, shuleni ukaambiwa ripoti ya mtoto wako, mtoto wako yuko hivi, mtaani mtu ukamsikia tu mtu, wewe angalia mtoto wako huyo ana kiburi sana.
Mm. Mhm. Mhm.
Hiyo ni ripoti.
Mm.
Umeona? Kuna ripoti za kazini kila siku, mara uambiwe ili labda nafasi yako itaondolewa au sasa especially tunazozizungumzia ni zile ripoti mbaya zinapokuja kwenye maisha yetu, kwa sababu tunajua Mungu wetu, neno la Mungu linatuambia kwamba anatuwazia mema wakati wote.
Yeah. Mhm.
Kwa kama Mungu anatuwazia mema, Mungu naye huwaga na ripoti zake, sio Joyce? Hem, nipe mifano ya ripoti za Mungu ambazo tunaweza tuka compare na hizi ripoti mbaya mbaya ambazo tunazipata huko ulimwenguni.
Mhm. Yeah. Ripoti za Mungu ni nzuri, zinaweza zikasema umebarikiwa, umeponywa, eh?
Mm. Kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona.
Ripoti za Mungu zinaweza umepona.
Mm, mm, mm,
Mhm. Ripoti za Mungu zingine ni nyingi kusema umepata furaha, umepata uzima, mm?
mm, mm,
Kwamba unategemea kwenda mbinguni. Bado ni ripoti kwa sababu ni kitu ambacho tunaambiwa kwamba kuna mbingu.
mhm,
Yeah? Lazima tuamini kwamba one day tutafika.
mm,
Kwa hiyo ni ripoti. Yeah, ripoti ziko nyingi, lakini sasa inabidi mtu mwenyewe kuamua kwamba unachagua ripoti gani au ukishaisikia ripoti ya ipi.
mm, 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 mm,
Na unajua Rebecca, ambacho nimejifunza, ripoti zote zinakuletea kitu fulani.
mm,
Unaweza ukapata ripoti nyingine ukashtuka, ripoti nyingine ukafurahi, yeah?
mm, mm, mm.
Lakini bahati mbaya wanadamu wengi wanakuwa wanapenda kuwapa wengine ripoti ambazo sio nzuri, au ripoti nyingi tunazozisikia kila tunapolala tunaamka ni ripoti sio nzuri.
Ripoti mbaya sio nzuri. Mm, mm. Ndio maana mimi nakwambia yes, ndio maana mimi nimeacha sasa hivi hata kuangalia nani news, kwa sababu unakumbuka hata jana tulivyokuwa tunazungumzia ile news ukasema imenani wapi, tukakwambia mimi ndo mara ya kwanza naangalia news katika huu mwezi wa tatu, sijaangalia news kabisa, kwa sababu sasa hivi ukiangalia news, oh tetemeko, oh sijui nani kafa, oh maiti imeokotwa, oh moto sijui umefanya nini.
Oh, maisha magumu, TV.
Sasa hizi ripoti zote ni kuleta nani hofu katika mioyo ya watu, na kwa bahati mbaya sana sasa hivi Wakristo wengi tumekuwa tukisikiliza habari kwenye news au kwenye hivi viklipu vinapitapita, eti from there ndo tunaanza kuomba, ndio tu, afu sio tunaenda mbinguni magotini kwa Mungu, tunaenda magotini kwa Mungu kwa kutetemeka.
Mm. Reels.
Mungu we, wanasema hivi, wamesema vile, wewe Unaenda kwa panic.
Yaani unaenda kwa panic.
Wakati mimi naona sio sawa. Sisi tulitakiwa kama kweli tunakaa vizuri na mahusiano mazuri na Mungu, tunazichukua zile ripoti za Mungu ndio tunazozifanyia kazi. Kwa mfano, kuna ripoti moja ya Mungu anasema siku za mwisho kutakuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Je, sisi tunaifanyiaje kazi hiyo ripoti? Eh? Kama tunaambiwa upendo wa wengi utapoa, hiyo si ripoti ya Mungu eh? Wewe sasa upendo wa wengi utapoa eh?
Upendo wa watu.
Si ndio? Eh? Hiyo ni ripoti ya Mungu kwamba upendo wa wengi utapoa.
Mm.
Sasa sisi tunajua tuko katika siku za mwisho, kuna hiyo ripoti ya Mungu. Je, tunaiamini kwamba upendo wa Mungu upendo wa, sorry, upendo wa wengi utapoa? Na je, tunafanyaje sasa kama wa wengi?
Yeah.
Na sisi je, tuko katika hao wengi au tupo katika hao wachache? Kwa sababu hajasema upendo wa wote, upendo wa wengi.
Mm.
Kwa hiyo ina maana mimi naweza kujitofautisha kusema kwamba I will not be among those, ni kwa sababu nimeiamini ripoti ya Mungu.
Mm.
Mm? Mm.
Lakini pia unaweza ukakuta kwamba yes, unaweza ukawa victim wa hiyo, ukakuta watu wengi wanakuchukia bila sababu, lakini unachotakiwa kukifanya wewe ni kutokuchukia back.
Mm. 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 Mhm.
Wewe ni kuamua kuendelea kuwaombea.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Unapokuwa unakumbuka kila siku ni kusema tu Mungu, ninawaombea wote, hata wasionipenda au hata ambao upendo wao umeisha kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri hapo ndio unaweza kujitofautisha, kwa sababu ni badala ya kufika sehemu ukapanic na wewe ukaanza sasa, "Ah, Nifanyeje?
Mm.
Ngoja na mimi nianze kuwachukia, ngoja na mimi nianze kufight back, ngoja na mimi nianze kutafuta. Haisaidii.
Mm. Ndio maana nadhani Joy, inabidi kama vile neno la Mungu linatuambia kwamba ili tuweze kuamini ripoti ya Mungu na ili tuweze kuitendea kazi ripoti ya Mungu ambayo ni siku zote ni nzuri, inabidi neno la Mungu lijae mioyoni mwetu.
Kama kwa sisi Wakristo tukiona Mioyoni mwetu.
Ehe. Kwa sababu usipokuwa na neno la Mungu utajuaje? Kwa mfano, mimi ripoti nyingi za hospitali nimeshatoaga, sijui nimeshawahi kuongea ripoti nyingi za hospitali, kuna nyingine huwa zinakujaga nazisoma hivi nalipilia huko. Yaani I'm not allowing it kuni nani kunichanganya akili yangu, kunipa fear au kunifanya nisimwamini Mungu.
Kukuchanganya, kukupa fear.
Kwa hiyo napoiona tu naisoma, ni procedure, na wenyewe si wafanyakazi wanalipwa mshahara, lazima waandike lile ripoti lao na wenyewe. Kwa hiyo unalitupilia huko, linasema kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Hata kama huko kwenye hilo ripoti yao alionyeshi, si ripoti lao wao, kwani ni ripoti la Mungu.
Nimepona.
Ripoti ya Mungu inasema kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona.
Kabisa.
Yaani neno la Mungu linatuambia hivi, mwenye nini asiye na nguvu, asiye na nguvu aseme ana nguvu.
Mwenye haki wa
Hiyo ni ripoti ya Mungu. Kwa hiyo mimi nikijua hivyo, kwa hiyo mahali ambapo sina nguvu, kwa sababu hilo neno nalijua, nasema si kwa sababu Mungu ameniambia kwamba niseme nina nguvu, hata mahali ambapo naona sina nguvu, nasema nayaweza yote, nasema nayaweza yote kwako Yesu, Yesu unayenipenda, kwa sababu Yesu ananipenda, hawezi kunifanya mimi nisiyaweze yote.
Yeah. Unakiri katika yeye. Mm.
Kwa hiyo ndio maana unakuta ndio jinsi ambavyo unaweza kufanya, lakini ukianza kuzipata hizi nani hao, eti sasa hivi hali ya maisha ni ngumu sana, afu wewe kila saa unarudia rudia tu hali ya maisha ni ngumu, itakuwa ngumu kweli, lakini ukisema kwamba you know what, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, hiyo ndo kaiamini, ndio ripoti yako wewe, yaani hiyo ndio ripoti yangu mimi binafsi.
Mm. Yeah.
Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Mm.
Unajua, ukishaiamini hiyo, hamna kitu kitakachokuyumbisha yumbisha hivi. Hata utakapoona vitu vinapungua, bado si unajua unaye mchungaji.
Kabisa.
Kuna mchungaji anaacha kondoo wake wafe? Hamna mchungaji mwema, na tunajua Yesu ni mchungaji mwema, hawezi kutuacha tukafa.
Hapo sasa. Mm.
Mm, mm, mm,
Kabisa. Na kwa hiyo ni kweli Rebeka, ukiongelea ripoti ziko nyingi ambazo zinaweza zikamtisha mtu, na tatizo ni kwamba pale ambapo ripoti inakuumiza au pale ambapo kuna kitu ambacho umekiona au umeambiwa ukaona kinaanza kukufanya u lose control, straight away ni kujua kwamba kile sio mapenzi ya Mungu.
mm, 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 mhm, mhm, mm, mm.
Unaona, kwa sababu hata ikija ripoti mbaya kweli, neno linatuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Maarifa. Mm,
Ni kweli tukiwa na maarifa ya neno la Mungu ambayo ndio ripoti nyingi ambazo tunazipata kwa Mungu, neno litatusaidia.
sana.
Na ukijua tu kabisa kwamba hiki kinaenda vibaya, Mungu, mimi nakuamini wewe, Mungu wewe unaweza, hamna ambacho kitaenda vibaya.
Mm, mm,
Unajua, kwa sababu kitu kimoja ambacho nimejifunza mimi ni kwamba unajua, ukiwa mbaya au ukiwa unafanya vitu vibaya, unaweza kuwa na marafiki wengi sana, unajua hivyo, kila mtu anaweza akakupenda, lakini ukitaka kubadilisha, uanze kwenda na Mungu, uanze kukataa dhambi, hata waliokuwa wanakupenda wanakukataa.
mm, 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 mm,
Lakini sasa ukiamua kufika sehemu ukawa huna neno lile ambalo tunajua kuna ripoti ya Mungu inasema kama ulivyosema, siku za mwisho upendo wa wengi utapoa, maasi yataongezeka.
mm,
Si utafika sehemu utaanza kulia tu, ndio unaenda kwa Mungu badala ya kwenda kusema Mungu, mimi naweza mambo yote, rafiki yangu wa kweli ni wewe Mungu.
mm, mm, mm,
Unafika unaanza kunung'unika, ambacho Mungu hapendi manung'uniko, Mungu hapendi malalamiko, Mungu hapendi kujionea huruma pia.
mm, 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 mm,
Hizi ni siku za mwisho kweli, mambo ni mengi, vitu ni vingi ambavyo haviko vizuri, lakini tukijua kwamba hatuviwezi hivyo vitu kwa nguvu zetu sisi, tunaye mkuu ambaye anaweza akaibadilisha ripoti, na ndio maana hiyo point yako uliyoongea kwamba mara nyingine unaangalia ripoti inasemaje, alafu unaenda against.
mm, mm. Sio kwa nguvu. Mm, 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 mm,
That's what Mungu anataka. Na ungekuwa hauishi hivyo Rebeka, sasa hivi siku nyingi ingebaki historia.
mm. Yaani watu wangekuwa shanisahau au ningekuwa nikionekana niko
Ah, ningekuwa mpaka nikiangalia nikirudi tena kwenye picha ndio jamani, nilikuwaga na rafiki yangu.
na rafiki yangu mm.
Umeona eh? Mhm.
Na kingine mimi ripoti nyingine, mstari mwingine ambao ni kwangu mimi naionaga ni ripoti ambayo naipenda ni ule mstari kwenye Isaya unaosema hivi, ujapopita katika maji yaliyo mazito hayatakugharikisha, ujapopita katika moto hautakuunguza.
Lakini mm,
Kwa hiyo ina maana mimi nilivyokujaga kuielewa hiyo ikanipa sana moyo, na ndio kitu ambacho natembea nacho siku zote kwamba nikipita kwenye matatizo nafikiria sio kwamba Mungu aliniambia kwamba sitapita kwenye matatizo, amesema utapita, lakini nitakuwa na wewe.
mm, mm, yeah.
Hebu imagine kama wewe Joy ni uwe na tatizo afu uwe peke yako, unajua tatizo linakuwa kubwa sana, Lakini ukijua kuna support ya namna, alafu support yenyewe kutoka kwa Mungu, unajua ile ana calm down ile yale mawimbi, hata kama mawimbi yanapiga pa wakati Mungu yuko amekushika mkono, unajua uogopi eh?
Mm, Yeah. Mungu.
Na ndio maana unakuta hata watoto, ukitaka kujifunze kwa watoto, vitoto vingi vikiwa vinaogopa vinataka vikushike mkono. Kwa sababu gani? Anapata ile comfort kwamba uko na wewe, na sisi ndio hivyo hivyo kwa Mungu wetu.
Mm.
Lakini sasa kama huijui hiyo ripoti ya Mungu, mawimbi akikupiga, si lazima uanze nazama, unakuwa kama Petro, Bwana ninazama, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Mm. Yeah. Unaanza kulia, unachanganyikiwa ambako hata ukutakiwa.
Eh, mm, mm,
Ni kweli kikubwa tujitahidi sana, na ndio maana mimi Rebeka nikwambie, mimi kama mimi
mm, mm,
napenda sana mambo ya unabii, sikatai, kwa sababu najua ni kitu ambacho kinatoka kwenye Biblia, lakini wasipendi sana mtu aanze kunitabiria mambo mabaya, kwa sababu mara ingine yanakuja, hata kama Mungu amekuonyesha kitu kibaya, napenda mtu aniambie kwa njia ambayo nikikatae, yaani isije kwamba oh,
mm, mm, mhm. Yeah, mtu akwambie hivi, labda mtu ameona kitu kibaya, akwambie Joy, kwa kweli kuna kitu nakiona sijakipenda, hebu naomba tuombee, tukatae roho ya mauti au tukatae roho ya kushindwa. Umeona? Kwa hiyo utaenda kwenye maombi bila ya yule kufungua mdomo wake na kuisema ile tatizo, kuiandika hiyo ripoti kwenye ulimwengu, yaani ulimwengu wa roho upate kuipokea hiyo ripoti kwa kinywa cha yule mtu anapokifungua.
mm,
I understand you 100%.
mm.
Mm, mm,
Umeona? Kwa sababu kuna wengine ambao unakuta ni hizi kitu kilisemwa akakiamini, akaogopa, hakuomba, hakuweza kupangua ile iliyo nini, alafu anakuja anaangamia.
mm, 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 mm,
Ndio ile watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kwa hiyo ninakubali kabisa kwamba manabii wa Mungu wanaweza wakaona vitu, yeah, wakakwambia, lakini ile ripoti ukishaipata ni wewe sasa wa mwisho kujua kwamba ninaipelekaje kwa Mungu, ninaifutaje au ninaicancel.
mm, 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 mm,
Na ripoti sio lazima tu upewe na nabii, ndio kuna ile unaweza ukakuta kwamba Mungu mwenyewe direct ameamua kukuonyesha kwenye usingizi, kwenye ndoto kwamba kuna hiki kinakutafuta.
mm, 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 mm,
Unaona? Kwa hiyo tumpende Mungu na tuendelee kupenda ripoti ya Mungu ambayo ripoti ya Mungu inasema ripoti zake ni uzima.
mm, mm,
Sisi ukiwa mgonjwa nakwambia say you are strong, yaani kwenda kinyume na matatizo.
mm. Kinyume na kile ambacho tunakiona.
Ukiwa huna yeah, ukiwa huna pesa sema mimi mbona I'm rich, tena I'm a billionaire.
Mm, mm, mhm, mhm, mm.
Umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine mtu anaweza asipoelewa.
Alafu hapo ndo utakaposhangaa Joy, ndio unaposhangaa hivi. Unajua hawa wanani wenzetu hawa sawa wanani wazungu siku hizi wengi unawakuta eti wanaita nini tena, especially hiyo nadhani Marekani ndio watu wengi, na nimeona hata watu waliookoka wengine wanakuwa nao wanaita vision board eh? Anakuwa mtu ameiweka kwenye nyumba yake, anakuwa anaweka mgari anaotaka, mjumba anaotaka, kila kitu anachokitaka, yaani zile ripoti anazotaka kuziona kila akiamka asubuhi anaangalia na confess, na watu wanafanikiwa.
Yeah.
Fikiria hao ni watu wa duniani ambao hawana Mungu. Sisi eti tuna neno la Mungu na tunaambiwa hili neno ni hai, eh? Hii ni pumzi ya Mungu.
Unajua, unajua ni kwa nini?
Je, tukakwe mm, mm,
Unajua ni kwa nini Rebeka?
mm,
Ni kwa sababu hiyo ulichokisema hapo ndicho nitaka kusema kwamba unapoongea unaitoa ni pumzi ya Mungu.
mm, mm, yes.
Mungu alipomuumba mwanadamu yeyote alimwekea pumzi, na ndio maana tunawaambia watu, unajiua mwenyewe kwa mdomo wako, unaiua ndoa kwa mdomo wako, eh?
Mm, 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 mm,
Unaua watoto wako kwa mdomo wako, unaua mafanikio yako kwa mdomo wako, kwa sababu tunapokuwa tunakasirika especially, shetani anatumia ufahamu wetu, na ndio maana Mungu anatuambia, anatukumbusha mara nyingi kwamba hasira haiyatendi mapenzi ya Mungu.
mm, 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 mm. Fanye matendo ya mapenzi ya Mungu.
Unapokuwa umekasirika, ndipo shetani anakwambia ongea.
Mm,
Tena Mungu atusaidie sana sisi wanawake, kwa sababu sisi wanawake tunapokasirika, wedha ni kwa watoto, wedha ni kwa wanaume zetu, unakuta mtu unaongea off key, eh?
mm, mm.
Unaanza kumlaani mtu. Sasa mi nachosema leo, ukishaanza kumlaani yule mwanaume ambaye uko naye, kesho yakaja kupasi, anayeteseka nani?
Sasa afadhali hata hao wana imani mmoja, wengine analani wanaume wote ni hivi au wanawake wote ni hivi. Na ukimkuta watu wengi wenye hiyo kugeneralize, mara nyingi wanapataga sana matatizo. Anajikuta kweli kile kile alichokisema ndo anachokipata, alafu ajui akikimbia huku anaenda anapata tena vile vile, lakini ni kwa sababu ni kwa sababu you have spoken over your life.
Ni hivi vile vile,
Umeshaamini, kuna kitu umekiamini, kuna ripoti umeamini.
yeah, umedeclare.
Ehe, yani kuna ripoti umeamini kwamba wanaume wote wako hivi, kwa hiyo alafu ukaiongea.
Ndio hilo neno linavyokuja, ripoti gani utakayoiamini wewe unaamini.
Yaani ndio maana unaambiwa kitu unachokiongea, Rebeka, kwanza kinatoka moyoni.
Mm, mm, mhm, mm,
Umeona? Na ndio maana hata hapa kuna kipindi nilikuwa nimeenda huko kwenye, unajua huko kuna zile service ambazo wanakuchukua ukawe jury.
Mm.
Jury Kiswahili ndio wanahitaji kama wazee wa baraza, wazee wa kotini, eh?
Wazee wa baraza mahakamani. Mm, mhm.
Wazee wa mahakama, ehe. Kwa hiyo nilipewa nini wiki 2 za kwenda kwenda, ehe, unaenda unafika, unakaa unasikiliza kesi ya mtu, mnakuwa grupu, alafu mkishasikiliza mnatoka, labda mnasikiliza na ushahidi, alafu mnatoka, mnapewa kama break, mnaenda kwenye chumba, mnaanza kujadili, nyie mnaonaje huyu anachoongea, huyu mbona, kwa nini hivi hivi?
Nafasi. Mm, mm, mm,
Yani kuna vitu mnaanza na nyie kukweli, mi naona hii story yake sio ya ukweli, au huyu labda hapana, vitu kama hivyo, unaona.
mm, mm,
Nikakuta hivi, nikajifunza kitu kwamba ni hivi vitu ambavyo mara nyingine tunakuwa sisi wenyewe vinaongea kichwani mwetu.
mm, mm,
Unajua, kwa vile shetani ni mwizi na ni mharibifu, ndio unakuta vitu vinaanza kuongea kichwani.
mm, mm,
Unajua kitu kinaweza kaanza kuongea kwamba tu Rebeka unipendi, Rebeka unipendi.
mm, mm,
Kwa hiyo kabla sijaja kukwambia kwamba Rebeka najua unipendi, eh, kwa vile umeshaiweka wewe kichwani,
mm. Au tafadhali hata hivyo uniambie, unaweza kuwa unamwambia mtu, mi najua tu Joy anipendi, mimi yule Joy anipendi. Mm.
Ah, yani hiyo inaongea kichwani mwako kwanza kabla hata sijaja kukwambia.
Mm, ndio nasema ya bada, nasema ni beta kwa mtu ambaye anakuja hata ananiambia.
Ehe,
Kuna mwingine sasa anaenda ana spread that rumor and then inaanza kuaminika among people na yeye mwenyewe.
yeah.
Mm.
Yaani hata achana na kuaminika among people, yaani issue hata sio kuaminika among people, issue ni kwamba what you speak you create.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Ile pumzi tuliyopewa sisi ni waumbaji.
Mm. Mm.
Ndio maana mimi anayenifahamu vizuri niseme labda ni Jeni, kwa sababu Jeni alikuwa ananisikia nikiongea sana.
Mm.
Sipendi kuongea negative kwenye maisha yangu hata siku moja.
Mm.
Ni kama mwanadamu, mara nyingine hata nikitaka kuanza hivi nashtuka, hata akaunti yangu ikiwa inaongea different thing, mimi siku zote naongea I'm blessed, I'm a millionaire, I have money.
Unaongea ingine. Mm.
Na kila ninapoongea hivyo, ninapo confess, kwa sababu ni kuconfess, sipati shida hizi. Mnaweza kasema shida za kijingajinga hizi, hata shetani anajua sasa hivi hawezi kusogea, kwa sababu nimeshaipata siri.
Mm.
Tatizo ni kwamba usipoipata siri ndio unaumia, na ndio maana unakuja yeah,
Mm. Mm-hmm. Ile ripoti maana kuna ripoti zile za siri zimebandikwa mpyu, muhuri zimepigwa, afungue mwenye nani, mwenye barua tu.
ehe,
Ehe.
umeona?
Mm.
Yeah. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo ni sisi ndio tunaviweka kwetu.
Mm. Mm.
Unaanza kuwaza kitu hiki, jamani, mi sina hela, jamani, sina jamani, mwisho unajikuta kweli huna hela.
Huna hela. Mm. Mm.
Hakuna sehemu ambayo imeambiwa kwamba lazima ukiwa na milioni bilioni sijui ngapi kwenye akaunti wewe ndio. Hiyo ni sifa kwa mwanadamu, umenielewa?
Mm. Mm.
Unaweza ukawa na hela ndogo sana, lakini ukaishi zaidi ya huyo bilionea ambaye anakaa kila saa akisikia mlango pu, anafikiri amevamiwa.
Mm.
Umeona?
Mm. Alafu jua leo wakati umeongea hapo hiyo sina hela.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo
Unajua Kiswahili nacho kibaya, akinaga nani ile nini tensi ya mwendelezo. Yaani sina hela haielezei ni sasa, ni kesho, ni kesho kutwa. Maybe wewe kwa kusema sina hela ndio maana huna hela wala hutapata hela kwa sababu umeshajiprofesaia to from today forever sina hela. Na kuna wengine ni wimbo huo kila saa sina hela, sina nini, sina nini, sina nini,
au naumwa.
naumwa, naumwa, mi naumwa.
Mi ngoja nikwambie kitu, huu ni ushuhuda wa ukweli.
Mm. Mm.
Kuna kipindi nilikuwaga naumwa kichwa sana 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 tangu utoto, yaani mpaka nikawa nimeshazoea kwamba siwezi kulala au siku haiwezi kupita bila kunywa paracetamol.
Mm. Bila paracetamol. Me too. Me too. I was the same.
Umeona?
Mm.
Alafu nikawa sasa nimeshaweka kwamba hata nikienda shopping gani lazima ninunue paracetamol.
Mm. Mm.
Yaani ilikuwa nimeshakuwa ni part ya maisha yangu, lakini baadaye nilivyoanza kujifunza nikaanza kusema, Mungu, leo sinywi paracetamol na sitaki kuumwa na nataka niwe normal.
Mm. Mm. Mm.
Rebecca, is what we confess na what we believe.
Mm. Mhm.
Na ndio maana unaweza ukakuta mtu kwenye nyumba anajua tu huyu mtoto aniheshimu, mtoto hata kuheshimu, na utakuja kukuta kwamba unamuumbia mtoto asikuheshimu, au mke wangu anipendi, au mke wangu aniheshimu.
Mm. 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 Mm.
Unakuja kukuta kwamba kwa vile unaanza kuiamini mke anaheshimu, mke anaheshimu, mke anakuwa unaona kuheshimu kweli, au mume wangu anipendi, kwa sababu kwenye ndoa ni Mungu ameweka kwamba wanawake msubmit, japokuwa na sisi tumekuwa vigumu kusubmit siku hizi, eh?
Mm. Mm. Mm.
Na hii dunia sasa na shetani na mpango wake ni kutaka Kuharibu ile man figure ambayo Mungu aliitengeneza.
Mm. Mm.
Na ndio maana sasa hivi kila mtu anaona kwamba mimi kama ni mwanamke nina kila kitu, naweza nikajitosheleza mwenyewe kwa pesa yangu, kwa kitu gani na shida gani?
Mm.
Shetani anakwambia unaanza, tunafika sehemu tunafikiria kwamba okay, sihitaji mtu, sihitaji nini.
Mm. Mm.
Sio mpango wa Mungu.
Mm.
Lakini kwa mtu ambaye Mungu ameshakubariki, una mume wako au una mke wako au una watoto wako, hebu leo anza kutengeneza ripoti nzuri.
Mm.
Hata kama unaona kabisa kwamba vitu vinaenda ndivyo sivyo, wewe tengeneza ripoti nzuri.
Ndivyo sivyo. Mm.
Hebu anza kusema mimi nampenda mke wangu, uone kama utampenda.
Mm. Mm.
Anza kusema mimi napenda watoto wangu, uone kama hautawapenda.
Mm. Mm.
Anza kukiri positive.
Mm.
Mimi nasema hivi, unajua ukiijua siri na ukaongea kwa mwingine ambaye alikujua kabla, anaweza akawa anaongea tu, huyu anasema tu labda kwa vile anaongea kwenye YouTube.
Mm. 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 Kama Joy alivyokuwaga anasema atakuja Ulaya toka akiwa mdogo.
Hapana. Ah, mimi vingi Rebeka, ngoja nikwambie, ndugu zangu wote watatestify.
Mm. Mm.
Hakuna ndugu yangu au rafiki yangu wa karibu ambaye alikuwa ajui.
Mm.
Mimi nilikuwa nakiri tangu utoto, nitakwenda Ulaya, nitaishi Ulaya.
Mm. Mm.
How I don't know, lakini Mungu kafanya. Mimi nilikuwa nasema mimi nikija kuolewa tazaa mtoto mmoja, Nikizaa mtoto wa kike nilisema hivi, nikizaa mtoto wa kike sizai tena, nataka mtoto mmoja tu.
Mtoto mmoja tu. Nakumbuka. Ulikuwa unani eh, mm, eh, mm, mm, mm,
Guess what? Ili happen. Na kweli hata nilipokuja kupata mimba ya pili ilikuwa ectopic, iliniletea matatizo na ikabidi itoke, mtoto amebaki huyo mmoja.
mm, mm, mm,
Haya, kingine mimi nilikuwa nikipita, unajua ninakokaa eh?
mm, mm,
Nilikuwa nikipita nikienda stesheni, nilikuwa nachukulia treni yangu Greenwich kila siku, palikuwa ndo sehemu ilikuwa imeanza kujengwa.
mm, mm,
Nikaa nasema mimi nitakuja kuishi huku, mimi nitakuja kuishi huku.
mm, mm,
Sasa kitu kimoja ambacho kilikuja, yani kusema ndio ile kwamba kweli what you confess you get.
mm,
Wakati hizi nyumba zinatengenezwa, hizo sasa hivi zimeshaanza kuwa nzee anyway, ni tangu hiyo 2010 ndio zilikuwa mpya tulipohamia huku. Lakini wakati tumepita, nakumbuka nilikuwa napeleka mzigo kutuma nyumbani, tulikuwa tunaenda airport.
mm,
Umeona? Tulipokuwa tunapita nikaziona nyumba, nikaona bango. Unajua vile nyumba zilikuwa zinajengwa mpya, wanazitangaza, wanaweka bango barabarani.
mm.
Nikamwambia dereva, I say, hebu katisha hapa, hebu twende tukaangalie hizo nyumba. Akanigeukia, we Joy, unajua hii ni Greenwich. Nikamwambia bwana, we twende tukaangalie. Rebeka, unajua Mungu alivyo mkubwa eh?
Yaani hapo ndo ule mstari wa kusema popote utakapokanyaga nitakupa. Ndio ripoti.
Nimekupa yani kabisa.
Mm, mm,
Nilifika nikashuka, nyumba mpya nyeupe zimetengenezwa vizuri. Nikasimama nikamwambia hivi, mi nitakaa huku. Unajua aliniangalia, alikuwa sio Mtanzania.
mm.
Akaniambia hivi, madam, you really have very high dreams.
Faith.
Yani yeah, una aim very high. Hivi unajua ni shilingi ngapi hizi nyumba? Unajua kwa area hii ni bei gani? Nikamwambia kwani unanionaje? Na mimi ni mtoto wa mfalme. Hivyo hivyo naongea na mtu ambaye hanielewi.
Mm,
Lakini kuna power ya kuconfess.
exactly.
Nimetoa huu ushuhuda kwa sababu ile ilikuwa ni confession.
Mm.
Leo hii ninaishi wapi? Naishi Greenwich.
Nyumba hizo hizo.
Na kwa kusema ukweli, nyumba hizo hizo nilipokuwa nimesimama pale pale.
Mm, mm,
Hicho ndio kitu ambacho kinanishangaza, na mara nyingine nasema Rebeka, tukijua nguvu ya Mungu tulionayo tunaweza kuchenji chochote.
mm, mm. Kabisa.
Umenielewa?
Mm,
Yaani tunaweza kuchenji kila tunachotaka kuchenji.
mm,
Tatizo shetani anaweka kudoubt, na shetani akishakuwekea doubt kwa sababu umeshapata ripoti ambayo ni mbaya, unaharibu kila kitu.
mm, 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 mm,
Lakini leo nimpe mtu mmoja moyo kwamba Mungu anasikia unachokisema, maneno yako yanaumba.
mm, mm.
Kama unafikiria kwamba wewe uko broke, mimi wanasema hivi, na nilikuwa napenda kusema kwamba hata nilivyokuwa nakuwa kidogo naona mambo account haijanifurahisha, nilikuwa nasema temporarily,
Yaani ndio maana wa Nigeria, Nigeria naumwa anakwambiaje? Au labda hujamuona kanisani, unamwambia hey, vipi?
I'm well, it's well, it's well.
I was really strong yesterday.
Mimi si ndo nikawa nashangaa eh?
I was really strong. Ndio hapo alikuwa anaumwa jana yake.
Umeona?
Au wakuti wakisema sema naumwa kama sisi, wala huwezi ukamkuta mtu akasema eti amekuja leo nilikuwa sina hela.
Ehe, never.
Sijai kumsikia mimi mtu anasema anaga hela. Yaani they have wamefundishwa vizuri sana kusema ukweli.
Yani wamefundishwa vizuri kwa imani yao kwa kweli.
Mm, mm, mm,
Unakuta mtu ambaye hana hela, kuna mdada mmoja alikuwa ananiambia my sister, my sister, yani I'm very rich.
mm,
Lakini ukimwangalia anayesema I'm rich, na mimi namwambia amen in Jesus name, mimi na malizia, ananiambia I'm very rich.
mm, mm,
I was going to just take a little bit that you have, yeah, but I'm very rich. I will return it to you.
Ndio kinyume.
Eh, mm,
Umeona? Japokuwa mara nyingine naweza nikasema hivi Rebeka, in everything we do tusiwe pia extreme to extreme.
mm, mm, mm,
Confess wewe na Mungu wako. Yes, unaweza ukaconfess na watu.
mm.
Kuna sehemu zingine ambazo yes you have to realize au to acknowledge to acknowledge unacho go through ili utake msaada.
Yeah, unatakiwa yeah, unahitaji msaada. Mm, mm,
Kabla hujajua hivyo, usitake tu kwanza kujikonfesisha vitu ambavyo unaconfess hata wewe mwenyewe huamini.
mm.
Tatizo la kuconfess, believe.
Inatakiwa uamini.
Unaona, kama mimi nilivyopita hapa
Mm. Ndio maana huo mstari mi naupenda, unasema kwamba ripoti ya nani utaiamini? Ripoti yetu utaiamini. Kwa hiyo lazima uiamini ripoti ya Mungu ambayo inasema I am strong.
ya Mungu,
Ndio hapo unaposema. Mi nakumbuka kuna wakati kuwa naumwa sana, unakumbuka wakati unaumwa sana, yaani mpaka watoto wangu walikuwa wanaujua ule mstari.
yeah.
Nilikuwa nausema kwa Kiingereza, nasema I'm strong in the Lord and power of his might. I'm strong in the Lord and power of his might. Narudia yani kama na pain, I'm strong in the Lord and power of his might. I'm strong in the Lord and power of his might. Huo mstari nani uko Waefeso 6. Hebu endelea kuongea nisome hiyo afu tumalizie. Waefeso 6.
Mm.
Ehe, hebu endelea.
Umeona? Kwa hiyo kikubwa ni ebu badilisha maongezi, badilisha ripoti ya maisha yako, badilisha ripoti ya watoto wako, badilisha ripoti ya mumeo na familia yenu, badilisha kusema sisi ni maskini.
Mm. Maneno. Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Sema sisi we are blessed. Hata kama unaogopa kusema sisi ni milionea, sema sisi we are blessed.
Amen. Mm.
Na mimi nasema we are blessed indeed.
Amen. We are really blessed.
Kwanza tumebarikiwa vitu vingi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naendelea kusema Rebeka, tusiache na wala tusichoke, na tufundishe watoto wetu na watoto wa watoto wetu kwamba sisi tuko so blessed, ili ripoti hiyo.
Mm. Mm. Blessed. Amen. Mi mstari ambao nilikuwa naushika ulikuwa ule ni mstari wa Efeso 6 mstari wa 10. Unasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Mm,
Kwa hiyo in English inasema hivi, let me just read in English quickly ambapo mimi huwa na personalize.
mm,
Unajua mistari mingi huwa mimi napenda kuipersonalize kwa sababu inakuwa ni rahisi kuconfess.
mm,
Neno la Mungu linasema hivi, a final word, be strong in the Lord and in his mighty power. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongea hivyo. KJV inasema hivi, finally my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa nasema hivyo, I am strong in the Lord and in the power of his might. I'm strong in the Lord and power. Yaani nilikuwa narudia hivi sasa hivi watu wanavyoniona wanashangaaga, lakini na believe ni those confessions ambazo nilikuwa nazifanya mwaka 2013, 2014.
Kabisa.
Na imechukua muda mpaka imeanza kumanifest, lakini neno la Mungu ndio hivyo, tunaambiwa kwamba imani ni mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yatarajiwayo yasiyoonekana.
Yatarajiwa yasiyoonekana. Mm.
Kwa hiyo hata wakati unasema, sio kwamba unakiona kitu, kitu unaweza usikione, lakini kwa sababu unaamini Mungu atafanya.
Yeah. Tena kitu usichokiona alafu ndio unakitaka ndio unakisema sana.
Amen.
Unaona eh?
Mm, mm,
Unakisema sana, na unapoendelea kufanya hivyo, siku ambayo unafikiri umesahau, ndio kipindi ambacho Mungu anafanya. Mimi siku zote wanasema, nasema mimi I will never be broke.
mm, mm, mhm.
Nasemaga hivyo, hata siku ambayo akaunti inaniambia Kiswahili, Kiingereza, sijui ndio naongea Kiingereza au naongea Kichina, wala siogopi ile ripoti, kwa sababu najua I'm blessed na Mungu lazima atimilize neno lake.
Ti, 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 ti. Mm, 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 mhm.
Mungu awabariki sana na Mungu awabariki anayesikia.
Amen.
Kikubwa kafanye majaribio, anza kufanya majaribio yako mwenyewe, lakini huwezi kufanya majaribio bila imani. Lazima uwe na imani, huku ukijua kwamba anayefanya ni Mungu na sio wewe, lakini ukijua kwamba nguvu ya neno ambalo amekupa Mungu, nguvu ile pumzi aliyokupa Mungu ile ndio inaweza ikakubadilishia maisha yote.
Mm, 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 mm,
Ndio maana mtu utashangaa kwamba wengine mbona hawajaokoka lakini wako hivi. Ni kutokana na hivyo vitu ambavyo umevisema Rebeka, wanaandika na mtu anasema mimi nitaendesha hii gari.
mm, mm, mm,
Kuna msichana mmoja alikuwa ananiambia Joy, mimi nitanunua ile gari, mimi nitanunua nani Range.
mm. Kama mimi my Range Rover. Hey, my Range Rover is soon.
Na wewe umeanza Range sasa hivi eh?
Mimi Range siku zote nasema baada ya hii gari nilionayo sasa hivi lazima niendeshe Range vile vidogo vile vile vya wanawake.
Welcome. Amen.
Amen.
Hivi alafu hapo hapo ndio nitoe ushamba sasa. Unajua kuna siku niliongea sehemu nikasema virange, nikafikiri ile sport ndio ndogo eh?
Eh, mm, mm.
Kuna sport anyway, ngoja nikimaliza nitasoma niangalie ipi ni nini.
Ah,
Mimi sielewi kwa nini watu wengi wanapenda sana range namna hiyo.
ah, Range mimi nimeshai kuendeshaga Range ya rafiki yangu.
Kuna huyo rafiki yangu ambaye
Ah, ya mdogo wangu actually. Bwana ukaa kwenye Range bwana ndio unaendesha gari. Unasikia tu hi, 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 hi.
Barabarani.
Basi siwezi siwezi kumpinga tena sista yangu, manake anavyong'ang'ania kwamba mimi bwana mwaka huu renji renji, mimi ndo namwambiaga kwa nini hela zote hizo za nini?
Mungu awabariki. Mm. Mm. Mm-hmm.
Anasema acha niendeshe hata kidogo. Namwambia kama una shida hivyo, kwa nini usiikodi tukaendesha siku mbili alafu ukairudisha?
Eh. Nenda uka kodi. Ah, ah. Inatakiwa iandikwe pale.
Ananiambia hapana, itanitamanisha.
Mm. Mm.
Anyway, tunayaweza mambo yote.
Mm.
Mimi mstari ndio naupenda, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu.
Mm. Yote Yesu anayetutia nguvu. Amen.
Hicho.
Mungu awabariki.
Kwa hiyo ukilijua hilo, anza kukonfesi.
Mm.
Konfesi furaha kwenye nyumba yako, konfesi uzima kwa mtoto wako, kwa ndugu zako, kwa wazazi wako, konfesi mapenzi kwa mkeo, kwa mumeo, konfesi chochote kizuri unachokitaka.
Mm. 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 Mm.
Anza leo, anza na Mungu na Mungu atakusaidia. Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Karibuni sana.
Amen.
Msiache jamani kusubscribe. Ukisubscribe video kama hii inapotoka unakuwa wewe wa kwanza kuipata, na usiache kushare na wengine wajifunze. Hebu fikiria leo watu wangapi watabarikiwa na neno kama hili, kujua kwamba ripoti tunatakiwa kuiamini ni ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Amen.